Vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri,
Aha. Kama ulimi wenu hautatoa neno lililo dhahiri
maana mtakuwa mkinena hewani tu.
Hewani, yaani hakuna atakaye, hakuna kujulikana, hakuna kutambuliwa, hakuna chochote. Maana yake ni kwamba hakuna msaada kwa hicho unachokifanya, hakuna atakayefaidika na hicho unachokifanya. Angalia vizuri, kujulikana, kutambuliwa. Hapo hazungumzii pumzi, hazungumzii upepo tena, kwa sababu hii inatoa mlio, halafu mwanadamu naye anatoa kwenye ulimi wake. Kwa hiyo ukizungumzia habari za nyuma, upepo, pumzi inatoka, lakini inatoka hiyo pumzi hewa. Hakuna kitu, hakuna mawasiliano yoyote pale. Ni kusema hewani. Kana hakuna kujiandaa, hakuna vita hewani. Mstari wa 9.
Mstari wa 9 uko tayari Pastor?
Soma mstari wa 10.
Yamkini ziko si nisipoijua maana ya ile sauti nitakuwa kama mjinga.
Nisipoijua maana ya ile sauti nimekuwa nani hapo?
Kama mjinga.
Mjinga nimekuwa.
Kwake yeye anenaye.
Ninakuwa mjinga kwa huyo anayenena,
naye anenaye atakuwa mjinga kwangu,
na yule anayenena naye ni mjinga kwangu. Kwa wanakuwepo wajinga wangapi? Kwa sababu watu wakinena namna hiyo, wakiimba namna hiyo, wanafanya waabuduo nao kuwa wajinga. Na ndio maana hatuwezi kunyamaza katika swala zima la muziki. Hatuwezi kuimba hizo nyimbo zinaimbwa mbele za Bwana, maana hazimfanyi Mungu kuwa mjinga. Tutakuja kuangalia Mungu hajawahi fanywa kuwa mjinga na ujinga wangu wa muziki. Ila mwimbaji atakuwa mjinga na anayemsikiliza atakuwa na yeye nani? Mjinga. Kwa sababu ameamua kutokuwa mjinga. Alafu nasema hey, amechagua kutokuwa mjinga, maana anayeimba ni mjinga. Kwa hiyo tuwe wajinga wote kwenye ibada. Huyu anaturoga huyu. Kwa sababu unapozungumzia ujinga hauhusiani na pumzi, unazungumzia na mahala. Kwani ni nini kinachofanyika? Wewe unasimama hapa na maiki, halafu kule ameweka nyimbo na wewe unaimba hauna maiki hapa, halafu zile sauti zinaenda na mambo ya ovyo na hatuelewi. Hivyo wamekuja waimbaji hapa, wewe unaweka ule wimbo na ule wimbo una maneno kabisa, sauti yake, na hawa watu wa Mungu wameweka maiki pale, wamejipanga kama kwaya wanaimba. Wajinga. Hivi nani anaturoga hivyo? Nani anaturoga? Si ungeacha tu uweke hiyo unayoweka kwenye nani, halafu hawa wakakae. Kwa nini unawasumbua waje hapa mbele na umeweka ile backup yao ya wimbo? Unawaleta hapa mbele kufanya nini kama sio kuwafanya hawa kuwa sanamu? Wana haja gani ya kuja hapa kama wimbo umerekodiwa na una play, umeweka kwenye kinanda, umeweka kwenye flash, una play yote, halafu watu wako hapo nao wamekomaa kuimba, kumbe ni ile. Na saa nyingine zinawaaibisha, wanashangaa umeme unakata. Ndio unajua kumbe hao wote ni zumbukuku, mbumbumbu, wazungu wale ndio walikuwa wanaimba hapa. Na ninyi waimbaji msikubali kitu cha namna hiyo. Sauti lazima zitoke kwa watu walio hai. Vinginevyo tunakuwa wajinga wote. Na unamwambia mwalimu acha huu ujinga, na anasema utaniona. Kwa kuwa yeye ameshakuwa mjinga, anataka afanye waimbaji wote kuwa wajinga. Uzuri sio ninyi, ni wale ambao hawajaji. Mimi ninaona vile hata kwenye mikutano yetu wana play hiyo kitu, ninaumia moyoni. Kwa nini tunafanya hivyo? Mikutano yetu ina mikubwa inapofanyika, zinakuja kwaya inachezwa pale nani, watu wa Mungu wamesimama pale hawana maiki, lakini wimbo unasikika mpaka Kongo. Ni usanii. Foolishness. Mnawafanya hawa kuwa masanamu hawa. Nawaambieni huu ukoko, huu ukoko, ukoko, ukoka.
Ni vitu vya aibu kweli kweli. Watu walio hai wako hapa mbele, halafu mnaamua kuwafanya kuwa wafu kwa sababu tu ya interest zenu. Kwa nini hao watu wasifanye mazoezi, waimbe, washike mic? Ndio maana, kwa nini? Ndio maana tunajifunza muziki, ili hata wakiwa waimbaji 100 sauti inakuja ikiwa ngapi? Moja. Najua kwa nini viongozi wetu wanafanya vile, kwa sababu wakati wa kurekodi walituchuja hapa sauti ya kwanza, hapa ya pili, hapa ya ngapi. Anakuja Yesu wakatuweka. Mwalimu Heri bwana. Kwa hiyo ile ikachujwa pale kwenye vyombo, ikaonekana imepigwa manukato. Kwa hiyo sasa tunapokuja kwa watu, maana maiki ziko hapa, wanaziacha. Mwaka fulani ilikuja makambi pale Dodoma, ilikuwa ni makambi ya jiji la Dodoma. Alikuwepo pale mchungaji Baraka Mganda kutoka Marekani, na alikuwepo pale mwenyekiti ambao kwa sasa yuko Northern Tanzania Union Conference, alikuwa mwenyekiti wetu huku Pastor Marekana. Lakini tukiwa tumefikia mahala pazuri, tutawaambia wa viongozi, hapana, sisi sikiliza sauti zetu. Si tuzungumze kama hata nani Danieli kwamba tupatieni kwanza chakula cha mtama, mtujaribu kwa siku 10. Kama wakikusikiza viongozi, sikiliza, sisi tutaimba mbashara, tutaimba Bwana ametupatia. Akasema njoeni, njoeni mtujaribu, mkakaa pembeni mkafanya. Akasema ni kweli, hawa watu ngoja wakaimbe hivyo. Tuambie tujaribu sisi kwa siku 10.